Wetu hawa pamoja na wafanyabiashara.
Akipokea msaada huo katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili uliopo Kikwajuni, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema kitendo cha umoja wa wafanyabiashara wazalendo ni kitendo cha kupigiwa mfano na kinapaswa kuigwa na wadau wengine, kwani kinalenga kuokoa maisha ya wananchi pamoja na madaktari wanaotoa huduma kwa wagonjwa. Makamu wa pili wa rais amesisitiza ili kuepuka ugonjwa huo unaosambaa kwa kasi katika jamii, amewataka wananchi kuachana na tabia ya ukaidi kwa kuepuka mikusanyiko pamoja na kuvaa barakoa kama wanavyofanya wananchi wengine kutoka nchi mbalimbali duniani.
Kwa hivyo na sisi Zanzibar tujitahidi sehemu mbalimbali tunazokwenda kwenye makundi ya watu tuvae barakoa ili kujilinda afya zetu, na sio afya zetu sisi wenyewe tu, lakini na familia zetu na ile jamii inayotuzunguka.
Akitoa salamu kwa niaba ya wafanyabiashara wazalendo waliotoa msaada, Bwana Rostam Aziz amesema kutokana na kadhia iliyoikumba taifa na duniani kwa ujumla, ameona ipo haja kwake na wenzake kuchangia vifaa na fedha ili kusaidia kupambana na maradhi ya corona ambayo yanaonekana kuongezeka nchini.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa Zanzibar tumeingia ni watu wachache sana wanavaa barakoa. Ningependa kutumia nafasi hii kuwaomba wananchi watengeneze barakoa zao wenyewe.
Akitoa shukrani zake baada ya kukabidhiwa msaada huo, Waziri wa Afya wa Zanzibar Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed amempongeza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwa kuwa msikivu na mtiifu, na amewataka viongozi wengine pamoja na wananchi kuiga mfano mzuri kutoka kwake. Miongoni mwa wafanyabiashara waliochangia ni Taifa Gas inayomilikiwa na Bwana Rostam Aziz aliyechangia milioni 500. Mmiliki wa kiwanda cha Mahonda amechangia mashine 4 za kupumilia zenye thamani ya shilingi milioni 200. Nasir Seif Kagera Sugar amechangia milioni 100. Sablesh Patel amechangia milioni 12. 4G Security aliyechangia milioni 10. Abdul Hamid Mohamed aliyechangia milioni 500 na Alwafaz aliyechangia milioni 200. Vifaa vilivyotolewa ni pamoja na vitakasa mikono, mashine za kutakasa mwili, barakoa, sabuni, chakula, mapipa ya kunawia mikono, gloves na vifaa vinginevyo. Wakati huo huo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amepokea msaada wa mfanyabiashara Nasar Bopar, huku akimpongeza kwa ujasiri wake wa kutoa msaada bila ya kutumia wakala yoyote katika kufanikisha misaada yake. Balozi Seif amekemea vikali tabia baadhi ya watu waliopo ndani na nje ya nchi kwa kutumia nafasi ya ugonjwa wa corona kujinufaisha binafsi kwa kuchangisha michango ambayo haifiki kwa serikali na hatimaye kuishia katika mifuko ya watu binafsi. Katika hili, makamu wa pili wa rais amewataka wananchi walioko nje ya nchi kuwa makini na watu hao matapeli, kwani serikali ya mapinduzi ya Zanzibar haina wakala kukusanya misaada na wala haina nia ya kuchangisha mtu yoyote kutokana na maradhi yaliyoikumba Zanzibar.
Unajua kuna watu wanachangisha fedha kwa ajili ya kununua vitu, kisingizio Zanzibar kuna corona. Anachangisha pesa huko kwa wafanya biashara, lakini kinachoingia kwenye hiyo corona yenyewe kidogo kuliko kile kwa anajinufaisha mwenyewe. Kwa hivyo mimi niwasihi sana wafanya biashara, niwasihi sana wasikubali kabisa mtu kuja kuwachangisha kwa ajili ya corona Zanzibar. Hatutaki.
Naye mfanyabiashara ndugu Nasar Bopar amemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa Yeye binafsi yupo tayari wakati wowote kuendelea kuchangia endapo kunatokea uhitaji wa dharura wakati wowote, huku akitoa ahadi ya kuchangia kifaa cha kupimia maambukizi ya virusi vinavyosababisha homa kali ya mapafu mara tu baada ya maabara yetu itakapokamilika. Makamu wa pili wa Rais amepokea msaada wa jumla ya vitanda 60, sabuni, vitakasa mikono, dawa za mbu, magodoro, mito, tishu na mashuka. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.